Well, all the way from Bondo now, we cross over to Nakuru, where our very own Bridges Ngana has been, like everyone else, observing the day's proceedings. And Ngana, good evening. What has happened today?
Well, James, it's been a day where the mood in the country has also engulfed this part of the Rift Valley region. We've seen people coming out in the streets, not synonymous with what we witnessed yesterday, but they have come out in droves to mourn, and they've gone round the town in cycles, going out to Nakuru East and Nakuru West constituencies. And these are people who come from the Kaptembwa area of this county, and this is also the bastion of the supremacy or the prominence of the ODM party, because it is here in that area, in Kaptembwa area at the Mazembe grounds, that Raila Odinga would command crowds of people, and that's actually the hotbed of the ODM party here. But more to that is that we've seen the full circle of Raila's stewardship in terms of bringing together the people and the political class in the country. And this was seen by the various chairmans and party leaders of national parties like the Jubilee Party, Nakuru County Chairman, the UDA Party, Nakuru County Chairperson, the DCP Party, Nakuru County Chairperson. So chairpersons of national parties based here in Nakuru came together. Among them, veteran politician, the former Molo Member of Parliament, Njenga Muinga, who came out also to speak about the mourning that has engulfed the country. So let's take a listen to what the political leaders here in Nakuru County said with reference to the national mourning that we are witnessing in the country.
Mioyo yetu imevunjika sana, mioyo yetu inamwaga damu kwa sababu ya ile kazi baba ametufanyia kama taifa. Mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, mtu ambaye alikuwa anafikiwa na kila mtu kwa grassroots, mtu ambaye alikuwa tayari kusikiza na kutatua masuala ya wananchi.
Hii ni jamii ya Azimio iko hapa na vyama vingine tuko hapa, tumeshikana siku ya leo kwa sababu tumewacha difference zetu ya chama. Tumekuja kwa sababu ya lengo moja ya kuomboleza kifo ya Prime Minister, kwa sababu kila mmoja wetu ako na huzuni, kwa sababu hakuna kiongozi mwingine Kenya hii ameacha history kubwa kama Prime Minister.
Hatukutarajia kiongozi anaweza tuacha haraka hivyo, lakini hayo yote ni mpango ya Mungu, na tumezungumza Wakenya wote kwa jumla, wakaji wa Nakuru, tukue tuna amani. Imetendeka na imetendeka. Mpango ile ambayo tuko nayo kwa sasa sana sana watu wa Nakuru, tutapanga vile tutatoka hapa sa team in a huge number ili tusindikize baba on Sunday.
Baba alikuwa zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia, na tunawajibika sana kama Wakenya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupea Raila Amolo Odinga kwanza kama liberator wetu, mkombozi wa Kenya, kiongozi aliyeona mbali, kiongozi aliyesimama imara bila uoga wowote, kiongozi ambaye hakuwa na roho ya kujilipiza kisasi. Ametaabishwa sana maisha yake katika Kenya, ameumia katika jela za Kenya, ameumia katika detentions za Kenya, ameumia kwa mambo mengi ya Kenya, lakini hakuna siku hata moja Raila alikufa roho akakosa kujua mwelekeo wake haukuwa na ubinafsi kamwe. Mwelekeo wake ulikuwa ni mwelekeo wa Wakenya, ni mwelekeo wa Kenya.
Well, James, that is Njenga Muinga, a veteran politician here in Nakuru County. But what I can say is that, James, in the coming days, we are going to really feel the punch here in the Rift Valley, the Afraha Stadium. Political party gatherings will not be the same again, because according to the late Right Honorable Raila Odinga, Nakuru was the epitome, the hotbed of politics in this country. And with his exit, we will see that political gatherings that really defined, especially the electoral direction in this country, really change in the years to come, or even in the 2027 general election. It's a big blow, but we will be keeping tabs on how Nakuru will also be following on the state funeral that is going to take place in Nairobi tomorrow.